Ni kocha mpya ni kaanza kibarua chake rasmi kuendeleza pale alipoishia Gamondi. Hivi inaweza kawa ni ngumu sana kwa baadhi ya wachezaji ku cope up na mfumo wa mwalimu huyu mpya ama mfumo wake ukoje kiujumla? Hebu tupitishe kwa hilo, Gerard Lufumbi.
Yeah. Kocha Sead Ramovic mfumo wake yeye sana sana anaopenda ni mabeki wanne, viungo wawili wa ulinzi, alafu viungo watatu washambuliaji na mshambuliaji mmoja wa mbele, yani 4-2-3-1. Sasa mfumo ambao alikuwa anautumia Miguel Angel Gamondi ni mfumo wa aina hiyo hiyo, isipokuwa katika staili ya uchezaji una utofauti. Miguel Angel Gamondi viungo wake watatu wa juu katika ile 4-2-3-1 ni wanacheza kwa kualternate, kwa kubadilishana nafasi, na wanakuwa wanaita inverted, yani wanaingia ndani ya uwanja. Unamwona Pacome Zouzoua anaingia ndani ya uwanja, akiupata mpira anaingia ndani ya uwanja. Unamwona Chama au unamwona Max Nzengeli wanarudi katikati ya uwanja, wanaingia ndani kuweza kutafuta nafasi za kushambulia. Sio watu ambao wakipata mpira watakimbia pembezoni mwa uwanja. Kwa hiyo huyu kocha Ramovic mfumo wake katika hiyo 4-2-3-1 ni tofauti. Yeye anapenda mawinga watanue uwanja kuliko kuingia ndani zaidi. Kwa hiyo kwa aina ya wachezaji ambao walionao Yanga, Max Nzengeli hasa katika nafasi hizo tatu za juu, Max Nzengeli, Chama, Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua, nadhani ni wachezaji ambao wana intelligence kubwa na wanao uwezo wa kuweza kucope na mfumo ambao kocha atauhitaji. Isipokuwa nadhani wanahitaji kidogo mawinga asilia. Napozungumzia mawinga asilia kwa sababu ukimwangalia mtu kama Clatous Chama sio winga asilia, ni mshambuliaji, ni kiungo mshambuliaji, samani, kiungo mshambuliaji ambaye anaweza akacheza pembeni pia. Ukimwangalia Max Nzengeli hivyo hivyo. Kwa hiyo wanahitaji at least winga ambaye anatumia mguu wa kushoto, ambaye anaweza akacheza upande wa kushoto na kuweza kupiga zile cross, kutengeneza nafasi za kufunga, na wanahitaji at least winga asilia. Kumbuka miaka miwili iliyopita Yanga walikuwa na kina Jesse Moloko, walikuwa na kina Tuisila Kisinda, kina Bernard Morrison ambao hao ni mawinga asilia, lakini sasa hivi hawana mawinga asilia. Kwa hiyo itawalazimu ili kuendana na mfumo wa mwalimu kuwa na winga asilia ambaye itaisaidia timu katika mfumo huo.
Kila dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kuwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Beti leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.